Ndugu zangu, amri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitoa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sisi wengine wote haikutolewa tuwe wakimbizi. Manake wakimbizi amani imeharibika, wanakimbia. Lakini wahamaji huwa wanapanga, wanahama, wao wanapanga, hawapangiwi. Cha kwanza, anayehama anapanga, anaenda wapi, anaendaje, apite njia gani, abebe kitu gani kitamsaidia, wapi ni wapi, vipi ni vipi, anapanga. Lakini pakilipuka hapa, bomu likashuka hapa, hatuhami, tunakimbia. Ina maana ikitokea kama ni mlango huko huku, atakayetokea huko atajikuta anakwenda huko huko. Kwa sababu gani? Ndiko mlango wake ulipokuwa. Atakayetokea mlango huu atatokea hapo hapo, kwa sababu ndio mlango wake upo. Hamna anayepanga aende wapi, bali wapi pametulia ndio ataelekea. Kwa hiyo kuhama na kukimbia vitu vitu tofauti. Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wetu amehama kwa mipango, at-takhtit al-strategy, amepanga strategical plan. Jamani, nendeni kwanza kaangalieni huko kuna nini? Je, pako salama? Sawa, tanguliza watu kadhaa kama alivyosema sheikh wangu 12 kwanza, wakapige recce, wakapige patrol, wakapige intelijensia, pako salama. Sawa, sio tuvumilie, lakini tufanye siri siri, dawa siria, tusipate madhara makubwa. Maslahi makubwa ya kuwaokoa watu, kuwatafuta sehemu waokoe hapa, ukaweke sehemu salama, ni mpango. Lakini mji ambao kimeshanuka huwa mnatawanyika, na hata kiongozi hawezi kujua watu wake aweke wapi. Ni vigumu kama panatokea vurugu hapa leo, kiongozi aseme watu wangu njooni nifuateni nikakuhifadhini sehemu fulani. Hakuna huo muda. Yeye atakwenda huku na wengine watakwenda huko, wengine wataishia gerezani, wengine wapi, ni vurugu. Sasa Saidina Yunus alayhi salam hakuhama, alikimbia. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadhannuni idh dhahaba mughadiba fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Wadhannuni idh dhahaba mughadiba wa lam yadhhab muhajira. Dhannuni alikimbia na hasira, kaa nyie bana mtajua wenyewe, hiyo haipo. Dhannuni aliwakimbia watu wake, akaambiwa fadhanna wewe utatushinda sisi, unakimbia watu wangu, maslahi ya umma unayaacha, unaacha wafuasi wafe, unajali nafsi yako ukimbie kisa hakusikilizi, huna subira. Sasa tunakuadhibu wewe kwanza.
Mimi nakutunza kwa ile rasti uliyosoma.
Allah jamani, kumbe na mimi Sheikh Mtupa last nimesoma last kumbe Sheikh. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallama aliposema Mwenyezi Mungu falam alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha, ardhi ya Mungu ni pana, palipokuwa pana dhiki kuna sehemu pana wasaa, hamia sehemu ile ukapata nafasi. Lakini Yunus alayhi salam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, alipata shida, watu hawakumsikiliza, walimkaidi, akaamua mtajijua wenyewe, akaondoka. Sio maslahi ya kiongozi kuacha watu wako, maslahi ya umma yatangulizwa kabla ya maslahi binafsi. Sheikh Mziwanda, nakuja huko. Maslahi ya umma tuqaddam almasalih almursala, almasalih al'amma ala almasalih alkhassa. Maslahi binafsi yanaachwa nyuma, tanguliza maslahi ya umma. Saidina Muhammad peke yake asingekuwa na shida. Mtume Muhammad katika hijra hii peke yake, kama angesema angalia maslahi yake, hakuwa na shida sana. Lakini alikuwa maslahi yake kwa wale walmustad'afina min arrijali wan-nisa'i wal-wildan alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Hiyo ndio alikuwa Mtume Muhammad, walmustad'afin. Wama lana la nuqatil fi sabilillah walmustad'afin. Jamani, tuna watu, tuna wanyonge sisi, tuna wazee, tuna kina mama, walwildan na watoto, alladhina yaquluna rabbana akhrijna. Umeona dua, hawanahama kwa kuomba, tunaomba tuhame hapa twende sehemu nyingine. Kwa nini? Adhalimi ahluha, watu wake ni wanadhulma tu, sisi wote. Sasa kwa jibu la Sheikh Mziwanda ni zuri, kwa sababu anakusudia kukimbia, maana mmeshaharibu.
Leo nyinyi wa Tanzania msiharibu, mtakimbia, hamtahama. Na kukimbia, utakimbia viatu vya mwanamke umevaa mwanaume, dera umevaa mwanaume badala ya kanzu, kwa sababu unakimbia. Hapa kanzu hii, mimi nina kanzu kama hii, natundika sehemu moja, lakini jirani yake mke wangu atundika dera lake. Lakini kwa kitokea tunakimbia hatuhami, basi utaangalia iliyopo karibu kivaa kuja kuangalia vizuri gauni. Kwa sababu unakimbia. Kwa Saidina Nuhu, Saidina Yunus alayhi salam, yeye idhaba mughadhiba, alikasirika walivyomuudhi, walivyomkera, akawaambia mtajijua wenyewe, acha mimi niondoke. Akaamua kuondoka, ndio hapo akatokea akaliwa na chewa. Baadaye akarudi akasema, aya, nimekosea, subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, nimekosea. Dhulma gani kufanya? Kuwakimbia watu wake, sio kuhama, kukimbia. Kwa hiyo manake bana, mtajua wenyewe kama yani mtajua. Hairuhusiwi kiongozi mtajua maslahi ya umma. Kwa hiyo Mtume Muhammad hakuambia, alisema napambana na wallahi. Mkifuatilia ilikuwaje ile hijra, Mtume kahama wa mwisho. Mtume kahama katika, alitanguliza watu, alitanguliza mbele, nendeni kwanza, wadhaifu walitangulizwa, hakuacha nyuma wadhaifu. Kama mtaangalia yeye Abubakar wakahama, chuma kikamalizia kama mziwanda hivi, anaitwa Omar. Mchana peupe anao panga soko kwa jamani, mimi napita njia hii tena katama na ramani. Tapita pale, tapumzika kidogo pale, nitalala sehemu fulani. Kama mtu anataka kuwa yatima mtoto wake anifuate. Kama mtu mke wake awe mjane anifuate. Kama mtu anataka kuitwa marehemu anifuate. Nini afande? Yaani amani ikiwepo watu mnatulia. Unatoka hapa unaona kidogo kazi yako imekuwa sio nzuri, labda biashara imekuwa sio nzuri, unahama mwenyewe kwa hiari yako tu, unahamia sehemu nyingine. Hapa kidogo naona hali ya hewa naona inashinda shinda kidogo, unahamia sehemu nyingine, ni nzuri kuliko kuhamishwa. Leo tuna amani, tunaweza tukahama, lakini amani ikikosekana, ndugu zangu, tukaiharibu, patafika sehemu tutakimbia. Kwa Mtume Muhammad sallama alipohama palikuwa lengo kubwa kabisa, himayatil muslimin min al-adha. Sabab ar-rais min asbab al-hijra himayatil muslimin min al-adha wal-ijtihad. Walikuwa wanaudhiwa, wanakerwa, wanadhalilishwa. Angalieni ile dawa ilivyoenda, imeenda kwa miaka kadhaa, miaka mitatu kwanza kwa siri siri, kimya kimya, baadaye kadha jaharan, lakini bila nguvu. Unaongea na watu watatu, watu wawili, lakini kwa sauti ukiona nini unakaa kimya. Lakini palifika maana akaambia sasa hapo, kwa sababu hapana usalama. Usalama mkubwa sio dawa peke yake, lakini usalama wa binadamu. Min ajli dhalika katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jamia. Katika Uislamu nafsi moja ni muhimu kuliko usitegemee kwamba si mmoja tu. Uislamu unasema kifa mmoja ni kama umeua watu wote. Sasa sababu ya kufa nini? Wewe kiongozi unaangalia labda sema mimi nataka nipate kitu fulani, maslahi fulani, madaraka fulani, bila kujali watakufa wangapi ili mimi nipate madaraka hayo. Hapa mtume akuangalia hilo. Bora mtume aliahame Maka ambako ndo kwake alwatan Quraysh, yeye ndo kila kitu, akasema hapana, bora nikawe mnyonge kule nikaanze upya, lakini nikiwa salama na watu wangu. Usalama ulikuwa mbele kwa kila kitu, al-amn wal aman. Angalieni waliohama wengi. Sayyidina Musa alihama, Yakubu alihama, Ibrahim alihama, wote walihama, lakini sababu kubwa ilikuwa ni amani. Sayyidina Yakubu anaambiwaje? Udkhulu Misra insha Allahu aminin. Sayyidina Musa aliambiwa innaka minal aminin. Sayyidina Ibrahim, inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Sayahdin, ukisoma hapa sayahdini maana yake ni kwamba hamna mtu anasema na kuongoza afu unapotea. Hapana. Au na kuongoza afu uangamie. Na kuongoza afu utumbukie njia. Kuongoza maana yake kama mtu haoni unamwambia pita hapa, pita hapa, maana yake unampa sehemu salama apite. Kwa hiyo Mtume Ibrahim aliposema inni dhahibu ila rabbi sayahdin, maana yake sayahmini. Sayahdini hidayah, maana yake hidayah amni, hidayah salama, hidayah kila kitu. Kwa Mtume Muhammad sallama alihama Maka Kwenda Madina mwaka ule ambao 13 umeisha, akahamia Madina ambako amefanya kazi kwa miaka 10. Tuangalie kalifanya kazi gani alipofika pale. Ukitaka kujua lengo lilikuwa ni amani, Mtume kafika Madina, wamempokea watu wakiwa wanapanga. Hawa wanapanga, hawa wanaupanga. Wanaambia wewe bwana hatuna shida wewe, karibu. Akasema sasa mbona mnaupanga jamani? Sisi ni Ausi, hawa ni Khazraji. Hatuelewani toka dunia imeumbwa sisi hawa wao ni wao, sisi ni sisi. Mtume akasema pia ninayokimbia kule tayakuta na hapa. Hawa ndio watakuwa Waislamu baadaye hawa. Kwa akisilimu Ausi atakuwa Muislamu wa kabila la Ausi. Akisilimu Khazraji atakuwa Muislamu wa kabila la Khazraji. Kwa hiyo upanga utaendelea kwa sababu mimi ni Khazraji, mimi ni Ausi, hata kama ni Waislamu. Kwa hiyo vita kabila itaendelea. Mtume akaona hapa hakuna kazi kwanza, dawa kubwa hapa ni kuweka amani, almuakha baina al-Ausi wal Khazraji. Kwanza kuwaunganisha watu wawe na amani, hii tufanye dawa hapa, hawa wakae na amani. Angalia, sio yeye mtume anapigana, maslahi ya watu wanapigana hawa, lakini pakishakuwa sehemu panapigana watu, hapana maendeleo hiyo sehemu. Akawaunganisha wale wote, wakamaliza. Waliomaliza kuungana, akawaambia kuanzia leo nyie hamtaitwa Ausi wal Khazraji, ili msitoneshe madonda, mtaitwa al Ansar. Sallu ala Rasulillah. Kuanzia leo nyie hamtaitwa Ausi na Khazraji, jina lenu moja ni nini? Ansar. Na hawa jamaa zenu mliokuja nao wote hawa watakuwa Muhajirin. Unganeni kwa makundi mawili, hawa Muhajirina na nyie Ansari. Sasa nyie wapendeni wageni wenu, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mwenye mke watatu ampe mmoja, mwenye mali nyingi ampunguzie, mwenye nyumba ngapi ampe mwingine. Wakapendana wakawa ndugu moja. Almuslimuna mutahabun aminun, Waislamu wamependana wakiwa na amani. Tuangalie ndugu zangu, Mtume amekaa miaka 9 Madina. Baada ya kuunganisha wale wakawa moja, wakawa Ansari, Muhajirina, wakawa Muslimin, wote pamoja, wakapiga dawa. Wakasema lakini jamani, tumeacha kiporo kule. Kule bado kuna mji ambao tulikotoka kule, watu wetu, Mtume anawatamania kheri. Tunarudije kwa kiudu? Anambia taua mtu. Akija mtu kunakata kichwa. Mtume akaingia mkataba mmoja ambao ukiuangalia kwa maslahi ya kawaida ya kibinadamu ni mkataba mbovu kwa maslahi ya binadamu, lakini kwa Mungu ni mkataba mzuri sana. Sulhul Hudaybiyah, mkataba ambao ukionekana visharti vingi vina kama vinakandamiza Waislamu, wanakandamizwa, lakini Mtume akasema kuna sharti moja tutashinda sisi, la amani. La amani. Mtume akakubali sharti la amani kwanza, watu wasiende wakauliwa, wakitekwa, wakidhuriwa, akakubali masharti ya Sulhul Hudaybiyah. Lakini siku ya siku mwaka wa 9 Mtume anaenda kufungua Maka, anawaambia la hijrata baada al-fath. Huu mwaka tunafungua Maka huu, hijra imeisha, ina maana majina yanakufa. Hakuna swali kuanzia leo, hakuna muhajirina, ilikufa mwaka wa 9. Kwa wewe answari wa muhajirina na answari wa Madina, ilishakufa siku ya mwaka wa 9. La hijrata, kwamba kama alikuwa muhajirina, walikuwa wageni, walikuwa wenyeji, kuanzia leo hakuna mgeni, hakuna mwenyeji. Maka ishafunguliwa. Kwa hiyo watu wa Maka, watu wa Madina wamekuwa watu wa moja wote. Kwa hiyo hapo wale wa muhajirina wakasema sisi muhajirina kuanzia leo sio muhajirina, na wale sisi answari kuanzia siku hiyo sio answari, wakawa wote Waislamu wa Maka na Madina sawasiatan. Lakini lengo lilikuwa nini? Amani. Kwa nini Mtume alikuwa anafuta majina haya? Ukiyaacha una nasaba, unaanza mimi fulani, mimi Ausi, mimi Khazraji. Walipokuja watu wa Madina, haya mtu wa Maka anakuwa nani? Kwa mfano Sheikh Mtupa hapo tuulize mtu wa Maka anakuwa nani? Maana walishagawana kule. Wale Ausi na Khazraj wakaitwa Answari, waliohama wakaitwa Muhajirina. Hasa Fatihi Maka imeshafunguliwa, Waislamu wanachanganyika na wenzao wa Maka. Tukianza kusema mimi Answari, mimi Muhajirina, wa Maka inaitwaje? Kufar au nani? Kisha sisi nani? Wakaonekana kuanzia leo sasa hakuna Muhajirina, hakuna cha Answari, tunakuwa wote Waislamu sasa. Kwa sababu kuna wenzetu wa Maka hawakuhama, wenzetu wa Maka sio Answari. Je, watajisifia nini na wao? Kuanzia hapo pakawa tena Waislamu wamoja. Lengo la Mtume kufanya hivi, umoja, umoja, umoja na amani. Kwa ndugu zangu, mahusiano yote nimesema yote haya Mtume alikuwa mpaka anafika mahali anaingia mikataba na nini kwa ajili ya kutafuta amani. Hakutaka Mtume kujidimikizia madaraka ili watu wapigane, wauane. Kuna kauli nyingi zinasema kwamba kinuke, si kiwashwe, kilipuke. Lengo nini? Ili mradi tu amani. Mtume akasema hapana, hapanuki, haparipuki, Hapazimiki, lakini amani ndio kwanza. Al-aman, al-aman, al-aman. Jamani, angalieni hata mitume alikuwa akiombea nchi zao, cha kwanza amani. Haya, mtume kahama Maka hapo. Kwa nini? Hamna amani, dawa ilikuwa haiwezekani. Hasa leo sisi mfano Tanzania, niende kwenye mada nyingine pia. Inaruhusiwa kwa sababu kwa muda tulionao hata huna kosa, sio bida ya kuongea neno kama hili. Yaani leo Tanzania tunakwenda kwenye uchaguzi. Kesho kutwa hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika maslahi makubwa tuangalie kwanza maslahi ya wengi wanyonge, wapa amani. Kiongozi mzuri ni yule ambaye anahakikisha kwamba hawa wanaonipigia kura, hawa wanaonichagua watabaki na amani. Kuanzia hivi sasa wako na amani, na hata mimi niwatafutie nafasi ya kuwa na amani zaidi. Lakini mkitishana kwamba mtavuruga, mtaharibu, mtapata hijra bila nia, mtakimbia, mtabeba virago, tutavaa sisi madera badala ya kanzu. Yote haya kwa sababu gani? Tunakimbia. Amani ni muhimu sana. Kwa hiyo mwenye akili timamu, hata nyumbani pakiwa pamevurugika tu, mama kaamua sio kanuna tu, huwa kulu Allah inasomwa kwenye tahiyatu, tahiyatu inasomwa kwenye nini? Kwenye kisimamo. Kwa sababu gani? Pamevurugika nyumbani. Mke mmoja ndani ya nyumba amekuvuruga siku hiyo, umevurugwa imamu, ukifika pale unashangaa bismillah attahiyatu mubarakatu salatu huko juu hapo. Kwa nini? Hauelewi. Je, nchi ikiharibika? Kwa sisi tunazungumza hapa, hakuna kosa watu kushawishiana kulinda amani. Hakuna kosa. Wala hakuna ruhusa eti niombe ruhusa ili niwaambie jamani kuwe na amani. Mashehe zungumzeni sana. Hotuba yako sasa hivi imamu yoyote ulipo msikitini, jitahidi sana ukizungumza yote zungumza, sema jamani tuiombee nchi amani. Lakini amani haiombwi tu. Amani ni kitu kinaweza kalindwa kikaponyoka kikashikwa. Shikilieni hiyo amani mlionayo. Kamatieni hiyo amani mlionayo. Ilindeni, tunzeni kwa juhudi zote, kwa kauli zenu, uchochezi wowote wa kuvunja amani ukwepeni. Mtu asema wao siku hizi wanaongea, Sheikh Mtume alikuwa anasema wanaongea sana mambo ya amani, labda wametumwa. Kwa nani nitakuwa akose amani? Leo watu marijali nyinyi kwa sababu mna amani. Hamna amani hapa, hamna rijali. Hakuna rijali, mna wake wanne wanne wengine nyinyi. Amani ikikosekana mzee, hata mmoja hakufai. Pressure, wasiwasi. Nimezidi dakika moja nibaki. Najua shekhe ameangalia saa yake bado dakika moja. Ndugu zangu, mtihani mkubwa duniani ambao Mungu ameutoa katika adhabu za watu ni hofu. Amepanga mitihani, mabalaa makubwa. Lakini ukiangalia kwa kawaida, labda kufiwa ndo msiba mkubwa, ulikuwa na mali mamilioni 100 akafilisika, msiba mkubwa. Lakini Mungu anasema msiba mkubwa ni hofu. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali wal anfusi wa thamarat, mpaka mwisho. Kwa hiyo ya kwanza hofu. Na ndio maana watu wote walikuwa wanakishwa kwamba amani. Hebu angalia hata pepo ya Mungu. Pepo ambayo tunaamini kuna kila kitu, lakini cha kwanza Mungu asema ili muwe na amani kwanza ndio mtakula vile vitu vyote, mtapata hurul ain, amani kwanza. Udkhuluha bisalamin aminin, ingieni peponi hali ya kuwa mna amani na salama. Sasa kama peponi Mungu anaandaa usalama huko, hapa duniani ni muhimu zaidi kupanga usalama zaidi. Kwa hiyo jamani, kila mtu awe sababu ya kulinda usalama na amani. Na Mtume aliamua hadi kuhama mji wake, kuacha mali zake ili kutafuta amani. Lakini Mtume aliamua kuwaokoa wanyonge, maslahi ya umma. Aliangalia maslahi ya umma zaidi. Ndio maana ilaka au uhusiano kati ya hijra na amani inakuwepo, kwa sababu aliangalia amani ya wanyonge, amani ya watu ambao wanaweza wakateswa, wakadhalilika, akaamua watoe sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine, lakini sio kwa plani ya kukimbia. Ndio maana alirudi baadaye Fathu Maka, alikaa akajipanga, baadaye akarudi tena kwenye mji wa Maka, watu wakarudi miji yao, ndugu wa huko wakawasiliana na ndugu zao, familia za huko zikawasiliana na familia zao, mji ukawa mmoja, Maka Madina ikawa mambo mazuri kabisa. Mpaka leo na Maka mji mtukufu. Baada ya kurudi Mtume aliutakasa. Lakini vile vile Madina ulikuwa mji, alisema haukuwa maarufu sana. Yathrib ulikuwa ni mji wa kawaida tu, watu wanakaa mabadia na nini, lakini Mtume akaupa umaarufu na ukaitwa Madina Nabii, mji wa Mtume. Lakini alikuta, ila baada ya kuleta amani, hata wale Hazraji walikuwa wafanya biashara, wanapigana kila siku. Walivyoletewa amani, biashara ikawa kubwa, wakawa matajiri wakubwa. Ndio maana pakawa Madina Uislamu ukaenda kwa haraka, wana pesa watu wanahangaika, wanaenda huku wananua farasi, wananua pandisha watu maimamu kwenye farasi, wapeleke jiji cha pili wakatoe dawa, wape chakula. Hata ilitokea vita, Wananunua silaha, wananunua kila kitu. Kwa sababu gani? Biashara zilifanyika kwa sababu hamna vita. Kwa ndugu zangu, leo tunafanya biashara, tunaenda kazini, shuleni, wapi kuna amani. Pakiwa hamna amani mzee. Hebu angalieni kwenye TV, hii simu mtumieni kwa kuangalia hata vita. Vita juzi hapo kuna nchi zilikuwa zinapigana mbili hapa, siku 12. Yaani hospitali ndio mnapeleka wagonjwa kwa inapigwa hospitali. Ambulance inapeleka inapigwa hiyo ambulance. Sijui polisi anakuja anapigwa polisi. Sijui nani, yani manake yule Red Cross ndugu yangu hapa Red nini inaitwa nini? Shirika lako hili la msalaba. Mwezi. Hawa ni mwezi mwekundu, maana majina ya msalaba mwekundu, mwezi mwekundu. Lakini hawa wanapookoa watu waliopigwa, anapigwa na wenyewe. Vita sio nzuri. Kwa hiyo naomba inshallah la kuli hali mimi niishie hapo kwamba uhusiano wa kuhama mtume kwenda Madina ulikuwa na lengo kubwa la kuweka usalama, amani ya watu wengi ambao wengi wao pia ni wadhaifu, na haikuwa maslahi binafsi ya mtume peke yake. Na ndio maana mmeona mtume mmoja alitaka kuweka kidogo maslahi yake mbele, mtume akafanyiwa kidogo shida na Mwenyezi Mungu, akaliwa na chewa. Baadaye alipoachiwa akasema nimekumbuka, narudi. Alirudi kule kwa watu wake. Kwa nini? Ndiko alikokuwa amekosea. Asante sana.